Shule humu nchini, hali ilikuwa kama hii. Wanafunzi wa gredi ya 4, darasa la 8 na kidato cha 4 walifika shuleni kwa awamu ya kwanza ya ufunguzi wa shule. Idadi kubwa ilishuhudiwa katika shule za umma na za binafsi. Katika shule ya msingi ya Karatina, kaunti ya Nyeri, wanafunzi na wazazi waliwasili shuleni saa 1 kwa ufunguzi.
I don't know if we will manage with these changes, but I think it's a really good thing because at home studying was really hard. We had distractions. We had to do housework, we had to take care of our little siblings, but now at school we are focused because we are candidates and we are going to do the national examinations.
And being back to school is honestly kind of terrifying, but when seeing around everyone is prepared, it gave us hope that we will finish in strength and we're going to excel in our studies.
Katika kaunti ya Narok hali ni tofauti. Waliorejea kwa awamu ya kwanza ya masomo ni wanafunzi 17 pekee. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo ni kwamba changamoto kubwa inayowakumba ni kudumisha umbali wa mita 1.5 miongoni mwa wanafunzi.
According to us, we think the parents were just checking on the first day. Always they want to know what happens the first day. But for those who have come, we don't have any problem. They have responded positively. Teachers will be having a big challenge on keeping the learners adhere to the social distance because we know learners forget easily. So it will be a big challenge to the teachers and everybody in the compound, but we are going to try our best.
Hapa jijini Nairobi, katika shule ya binafsi ya Light Academy, wanafunzi walirejea shuleni kwa masomo kwa kuzingatia masharti ya Wizara ya Afya, ambapo kila mzazi na mwanawe alitarajiwa kufika shuleni kwa wakati fulani ili kupunguza msongamano wakati wa usajili.
We had 5 classes, 5 streams. Now we divided into 7 streams, and each class we have 18 students. And also dormitory, we will have for each room 6 students, and we are trying to observe 1.5, at least 1.5 meters between the students.
Hali kadhalika katika shule ya msingi ya Olympic eneo la Kibra, idadi ya wanafunzi waliojitokeza leo kwa mafunzo ya awamu ya kwanza ilikuwa ya kuridhisha. Sehemu za kunawia mikono zikionekana kutumika katika juhudi za kudhibiti msambao wa virusi vya korona.
On matters of preparedness, we have prepared properly. We are giving each pupil 2 masks. We have enough water points. We have sanitizers, and we think that everything will be fine.
Watahiniwa katika shule ya upili ya Mbagathi vilevile walifika shuleni kwa masomo na matayarisho ya mitihani ya kitaifa KCSE iliyoratibiwa kuanza Machi mwakani. Hata hivyo, katika kaunti ya Baringo, baadhi ya shule hazijafunguliwa leo kutokana na mafuriko yaliyosomba shule. Hali ni sawa na hiyo katika eneo la Budalangi ambapo serikali imetakiwa kuwatafutia walimu na wanafunzi makao mbadala. Wanafunzi wengine watarejea shuleni kulingana na tathmini ya Wizara ya Elimu kati ya muda wa wiki 2 hadi 3. Andrine Kilemi, TV47.